Naam, tumekutana tena kwenye Uhondo Michezoni, mtazamaji wa Uhondo TV, mara baada ya kupotea potea kwa muda takriban wiki kadhaa, lakini hivi sasa tuko timamu kabisa kuweza kukupitisha kwenye yale ya kimichezo na kuyadadavua kwa undani kabisa kupitia Uhondo Michezoni. Mimi ni top scorer right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi, nikishirikiana kwa uzuri na mwanamichezo mwenzangu Omar Yasani, mzee wa Dimbani. Bwana, uko poa?
Niko vizuri, sijui.
Mimi niko vizuri kabisa. Tumekutana tena kwenye Uhondo Michezoni mara baada ya kupotea potea kidogo.
Majukumu mengine ya nje ya Uhondo Michezoni alikuwa ametubana kidogo, lakini nashukuru mambo yanaendelea kuwa mazuri na tumekutana tena.
Shukrani kabisa. Tunafahamu kuwa tupo kwenye kipindi cha maombolezo mara baada ya kuweza kufiwa ama kumpoteza rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa ambaye amekwisha kutangulia mbele ya haki, na hivi sasa tupo kwenye maombolezo, katika yale maombolezo ya siku 7 ambayo yametangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kumwenzi. Na hivi sasa zoezi ambalo linaendelea kule jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru ni katika kuhakikisha kila Mtanzania ambaye anajitokeza katika eneo lile kwenda kumwaga hayati mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye amekwisha kutangulia mbele ya haki, na leo ni siku ya pili katika mwendelezo wa kuweza kumwaga, lakini kesho pia itakuwa ni siku ya tatu katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kumwaga na mawaziri na viongozi mbalimbali kesho watakwenda kumwaga, lakini tarehe 29 ndiyo siku ambayo atakwenda kuzikwa. Tunafahamu yako mengi sana ya kimichezo ambayo kimsingi yamekujiri katika anga zima la kimichezo. Tunafahamu ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara imekwisha kuhitimishwa hapo jana kwa michezo kadhaa kuweza kupigwa, na tumeshuhudia baadhi ya timu zikiteremka moja kwa moja kushuka daraja na nyingine zikisubiria ile hatua ya play off, na kwa maana ya hatua ya mtoano kuweza kujua ni nani ambaye atasalia na nani ambaye atapanda kutoka ligi daraja ya kwanza hadi ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania bara. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo yamekwisha kutokea, na moja kwa moja tukianza na hili la kocha wa Yanga Luc Eymael, raia wa Ubelgiji huyo ambayo amekwisha kufutwa kazi na klabu ya Yanga ambayo hivi leo imeweza kutangaza kufuta kazi kocha huyo kutokana na vitendo vya ubaguzi vitendo vya kibaguzi ambavyo alivionyesha dhidi ya mashabiki wa Yanga.
Ya, ameonyesha vitendo vya kiubaguzi dhidi ya mashabiki wa Yanga, na mashabiki wa Yanga wanazungumzia mashabiki wa mpira wa Tanzania. Unapomfanyia kitendo chochote shabiki tu, asiwe tu ni wa Yanga, wa timu yoyote ile, ina maana moja kwa moja umegusa mchezo wa mpira wa miguu ambao upo chini ya Tanzania, na kwa maana hiyo tayari utakuwa umeigusa bodi ya ligi. Kama hiyo timu inashiriki ligi, ukigusa bodi ya ligi maana yake umeligusa shirikisho la soka la nchi, na kama umeligusa shirikisho la soka la nchi maana yake umegusa nchi. Kwa hiyo imefika hatua mpaka amegusa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tukio ambalo limetokea si kwamba tu limewahusu mashabiki wa Yanga peke yao, na ndio maana unaweza ukaona kwa namna ambavyo limepokelewa kwa uzito mkubwa sana, na miongoni mwa watu wakubwa ambao Dar es Salaam Afrika wamefikia ni kumfuta kazi, kwa maana hiyo ndio hatua ya kwanza ambao wao wameona inafaa kumchukulia, lakini mwisho wa siku kuna mengine ambayo yanafuata, kwa maana ya shirikisho nalo TFF kuna namna wametoa na wao na wamegusia mpaka FIFA ambao wamefanya marekebisho ya vifungu hivyo ambavyo vinajihusisha kwenye masuala mazima ya ubaguzi.
Naam, kwa kitendo ambacho amekifanya Luc Eymael ni kwamba tayari alikuwa anajitafutia njia ya kuweza kuondoka Yanga kwa sababu baadhi ya maneno yake yalizungumza kwamba amekwisha kuichoka nchi ya Tanzania.
Yeah, amesema ameichoka Tanzania, ndio maana awali ulivyoniuliza nimesema si kwamba tu amewagusia mashabiki wa Tanzania, na unaweza ukarejea hata barua ya kuomba radhi kwa Yanga walivyoomba radhi, kwa maana ya hiyo ambao wameonyesha wamemfukuza kocha. Kuna baadhi ya sehemu unaona wameelezea wanaomba radhi kwa viongozi wa nchi, wameomba radhi kwa shirikisho, kwa mashabiki wa Yanga sambamba na wapenzi wa soka kwa ujumla na Watanzania wote. Kwa unaweza ukaona kitu ambacho amekifanya kilikuwa ni kikubwa kwa namna hiyo, yeye kuichoka nchi ya amezungumza kwenye maelezo yake, lakini mwisho wa siku alikuwa amesema ameichoka nchi, alikuwa ni yeye, ni mtazamo wake, lakini mwisho wa siku alipofikia kule ndio pameleta tafsiri mbaya. Amesema mashabiki kwa maana wanavyozomea, wanavyozungumza, sema wanazomea kama wanabweka kama mbwa, wanazomea kama nyani. Ni kauli ambazo katika uga huu wa kimichezo hazihitajiki, zinaleta ubaguzi, na unaweza ukaona namna ambavyo FIFA wanapigania swala zima la ubaguzi liweze kuisha kwenye soka. Sasa mwisho wa siku amekuja kulionyesha, afu amelionyesha ndani ya Tanzania, kwa maana ya kuichoka Yanga. Huenda hilo swala lilikuwepo, na ukirejea wasifu wake wa kazi na kuonyesha si kocha ambaye anakaa kwenye timu kwa misimu miwili au zaidi, ni kocha ambaye anaonekana Huwa kila baada ya msimu mmoja miwili anakuwa na timu mpya. Kwa hiyo mwenyewe huenda ana matatizo yake. Unaweza ukarejea South Africa kule tayari alishakuwa na kesi mbili, na hata South Africa wenyewe wanakuambia hawahitaji tena kumuona katika nchi yao, na ile ambalo amelifanya kwa Tanzania ni tukio kubwa sana ambalo hatukulitarajia kama linaweza likatokea. Na unaweza ukaangalia idhana ya ubaguzi kwake, mimi naweza nikaona ipo, kwa sababu mechi yake dhidi ya Azam unaweza ukakumbuka vizuri, alishutumu amefanywa vitendo vya kiubaguzi na mwamuzi Elisasi, na mwisho wa siku TFF waliingilia kati na wakapinga, kwa sababu si vitendo ambavyo kwenye ligi yetu vipo. Kwa hiyo unaweza ukaona yeye ndo alikuwa ameanza kutengeneza dhana ya ubaguzi kwenye ligi yetu tangu mapema, na mwisho wa siku leo, kwa maana hiyo hii hukumu ambayo Yanga wametoa kumfukuza imetokana na tukio ambalo la kiubaguzi alilolifanya jana kwa mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini haikuwa tu kwa mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, ilikuwa ni kwa wapenzi wa soka wote, kwa sababu hao mashabiki wa Yanga hawakupatikana pasi na kuwepo kwa mpira wa miguu nchini Tanzania.
Naam, hii inaleta taswira gani kwa aina makocha ambao tunakuwa tunawasajili kutoka nje? Kwa sababu inabidi kuweza kuangalia kwa makini zaidi, kwa sababu Luc Eymael kama ambavyo tumezungumza, sifa zake toka ambako ametoka si sifa nzuri, wasifu wake si mzuri katika swala zima la kinidhamu. Lakini pia sasa kwa timu zetu za hapa nchini Tanzania, hii inaleta taswira gani kuweza kusajili makocha ambao wanakuwa kimsingi nidhamu ipo nje kabisa?
Ya taswira ambayo inaleta si taswira nzuri, kwa sababu sisi inaonekana katika swala zima la ufuatiliaji tupo katika weledi hafifu sana, tupo katika weledi wa chini zaidi, kwa sababu kama kocha amefikia hatua ambayo tukio amelifanya jana, na ukirudia matukio, ukiunganisha mpangilio wa matukio kwa maana scenarios, unakuta huko nyuma kuna matukio mengine tayari alishawahi kuyafanya. Kwa hiyo hii inakupa taarifa kwamba kuna sehemu tunakosea, kwa sababu kwa level ya Luc Eymael wanasema kwamba hata nchini kwao hawezi kupata timu yote kufundisha kutokana na uwezo ambao yuko nao na hata ile level ya weledi kile kiwango cha weledi ambao yuko nacho. Sisi tumekubali aje kufundisha hapa. Je, tumeangalia alikotoka, alikuwa amepita katika mazingira gani? Kwa nini alikuwa katika kila timu hamalizi misimu, afiki misimu miwili, misimu mitatu? Nini ambacho kilikuwa kinapelekea anakuwa katika hatua? Na changamoto hii vilabu vyetu haviko nao tu kwenye upande wa wakufunzi, kwa maana makocha wako nao mpaka kwenye eneo la wachezaji. Unaweza ukaona aina ya wachezaji ambao tunafanikiwa kuwachukua kuja kucheza katika ligi yetu bado wanakuwa wanaleta hivi viulizo. Unakutana na mchezaji yupo kwenye kiwango kizuri na unayo mwenyewe unakubali kwamba kwa uwezo ambao yuko nao hakuwa anastahili kuja kucheza katika kiwango cha ligi yetu, alikuwa anastahili kucheza katika miongoni mwa ligi kubwa Afrika. Uwezo ukampata leo mchezaji kutoka West Africa, kutoka South Africa, kutoka maeneo ya Zambia, kutoka Congo aje kucheza ligi yetu wakati yeye anataka kufika mbali zaidi. Kwa kuna sehemu viongozi wa timu wanakosea katika kufanya makubaliano ya mwalimu gani anatakiwaje kuifundisha timu yetu na kwa kiwango gani ambacho yeye yuko nacho na kwa weledi gani ambao yeye ameufikia. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunakosea si tu kwa makocha ambao tumeshuhudia kwa Luc Eymael, lakini vile vile hata kwa wachezaji ambao mara kadhaa tumeshuhudia sarakasi ambazo zinaendelea kutokea.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kudadavua kuhusiana na Luc Eymael. Shirikisho nalo limeweza kusema kuna baadhi ya kifungu ama vifungu ambavyo vinaweza vikamhukumu kule FIFA. Adhabu gani inastahili kwa kocha kama Luc Eymael?
Adhabu itatolewa kulingana na kanuni na kwa namna ambavyo uzito wa kosa jinsi wakavyochukuliwa. Uzuri TFF nao wameamka mapema baada ya Dar es Salaam Young Africa kutoa chapisho kwamba wamemfukuza kazi, kwa maana huyo aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africa Luc Eymael. TFF nao wamemsogeza mpaka FIFA. Kwa unaweza ukaona wamevuka mpaka CAF, wamempeleka FIFA. Unaweza ukaona namna ambavyo shirikisho la soka la nchi nao wamelichukulia tukio hilo kwa uzito mkubwa. Kwa hiyo hukumu ambayo Luc Eymael itamkuta kulingana na kanuni ambazo zitatumika kuendana na utetezi labda ambao yeye atakaoufanya kulingana na hicho ambacho amekifanya. Lakini mwisho wa siku hata nchi kama nchi kuna namna inatakiwa kulichukulia hatua ili swala, kwa sababu tumeona kwenye ngazi ya uga ambao wao wanaofanyia kazi kwa maana ya soka tayari taratibu zimechukuliwa. Dar es Salaam Young Africa wamemfukuza kazi, TFF wamemsend mpaka kufika katika shirikisho la soka la dunia kwa maana ya FIFA. Lakini na nchi kama nchi nayo kuna namna inatakiwa kulishughulikia ili swala ili watu ambao wanapewa vibali vya kufanya kazi, kwa sababu amefanya kazi kupitia kibali cha nchi, licha ya kuwa tayari alikuwa na license ana leseni ya kuwa kocha, kwa maana anaruhusiwa kwenda kufundisha mpira katika eneo lolote labda kwa Afrika kutokana na kwa mujibu wa kiwango cha leseni yake. Lakini kazi ambayo ameifanya Dar es Salaam Afrika imetokana na sheria ya kazi ambayo Anapewa na serikali. Kwa hiyo serikali nayo tayari imeingia kwenye tukio ambalo kwamba ilimpa mtu kibali cha kufanya kazi ambaye mwisho wa siku ameenda nje ya misingi ya eneo ambalo anafanyia kazi. Kwa hiyo hata serikali vile vile ina namna inatakiwa kumchukua na kuangalia kwa namna gani wanamuhoji na yeye aweze kupewa hukumu kulingana na kanuni ambazo za kazi kwa watu ambao wanatoka nje ya nchi ya Tanzania.
Naam, ndivyo ambavyo hivi ndivyo kwa Bwana Luc Eymael, kocha ama aliyekuwa kocha wa Yanga, kwa sababu tukitumia neno kocha wa Yanga tayari si kocha wa Yanga kwa mjibu wa barua ama maelekezo kutoka katika klabu ya Yanga. Naam, sasa tukiachana na taarifa hiyo, mara hii tugeukie taarifa nyingine. Ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara hapo jana imekwisha kuhitimishwa kwa michezo mingi kuweza kuchezwa hapo jana, na tumeshuhudia kikubwa ilikuwa ni katika zile timu ambazo zinashuka daraja, kwa sababu katika ubingwa tayari bingwa alishapatikana siku nyingi kabla ya ligi kumalizika. Kikubwa ilikuwa ni katika zile timu ambazo zinakwenda kushuka daraja.
Yeah, na jana michezo ilikuwa ipo 10 na katika michezo hiyo 10 wapo ambao wamefanikiwa kusalia kwenye ligi kwa mbinde, hilo hatuwezi kuliacha kulizungumza, na wako ambao wameshuka vile vile kirahisi kama ambavyo awali tulikuwa tumezungumza kabla ligi kurejea. Timu ambazo zilionekana zinashuka moja kwa moja ilikuwa huwezi kuiacha kuitaja Mbao kwa sababu ilikuwa iko chini kule Mbeya City, nao walikuwa wako chini bila kuisahau Alliance sambamba na Singida United. Lakini tofauti kubwa imekuja kwenye michezo 9 ambayo ilisalia, kwa maana ya timu zingine zilikuwa na michezo takriban 8, wamefanikiwa kupambana wa jinsi walivyopambana. Tumeshuhudia Mbao sambamba na Mbeya City wameweza kuchumpa kutoka kule chini na kuja juu, na nafasi yao imekuwa kuna mbadilishano baina ya Lipuli na Ndanda, wao wameweza kushuka moja kwa moja. Timu 4 ambazo zimeshuka moja kwa moja, Singida United nafikiri tulikuwa tumeshamzungumza sana na tukuona kama kuna maajabu anaweza katokea, ameshuka akiwa na jumla ya alama 18, na unakuja unamwangalia Ndanda naye ameshuka akiwa na jumla ya alama 41 akiwa kwenye nafasi ya 19, na nafasi ya 18 imechukuliwa na Lipuli akiwa na alama 44, na Alliance wao wakiwa kwenye nafasi ya 17 wameshuka akiwa na alama 45. Soka la Mwanza tulikuwa tunaliona kidogo wanaenda kupoteza timu zote mbili, lakini Mbao wakiwa chini ya Felix Minziro wamepambana kwa kiasi kikubwa sana, si kiasi kidogo, licha ya bado wapo kwenye nafasi ngumu ya playoff, lakini kwa hatua ambayo wamefikia wamepambana kwa kiasi kikubwa sana. Kadhalika vile vile kwenye hatua ya playoff tunaona nao na Mbeya City nao wapo. Kwa hiyo zile timu ambazo tulikuwa tumezipa nafasi ya kuona kwamba wasipochangamka wanaweza kushuka moja kwa moja, kwa maana ambao na Mbeya City wametoka huku mpaka wamefikia katika eneo la playoff. Wengi na nikiwemo na mimi tunazitazama timu ambazo zipo kwenye playoff kutokea katika eneo la ligi kuu, ni timu ambazo zina nafasi ya kusalia. Ukiangalia kwa msimu uliopita tulishuhudia Kagera Sugar na Mwadui walibaki kulingana na ubora ambao wako nao. Ukiangalia madaraja hayo ni vitu ambavyo vinakuonyesha kidogo kuna tofauti ambao kama si shirikisho na bodi ya ligi wanatakiwa kutathmini. Kama wanaamua zishuke timu 6, basi ilikuwa zishuke zote zipande 4 za ligi daraja la kwanza. Ligi daraja la kwanza kuna timu 12 katika kila kundi, kwa maana jumla timu 24.
Bado zipewe fursa kubwa.
Yeah. Timu 24 unazipa nafasi mbili za moja kwa moja kupanda. Kwa hiyo ina maana kwenye timu 24 utapata wageni wawili tu, inabaki timu 22. Kwa hiyo timu 22 zinapigania nafasi mbili. Na hizo mbili zenyewe sio za moja kwa moja, wataenda kucheza na mtu kutoka katika ligi kuu. Na hizo mbili zenyewe ambazo wanazipigania sio kwamba mtu anaipata akiwa nafasi ya pili. Kwanza naye mwenyewe anaenda kucheza playoff, unaweza ukarejea IF wamecheza na Transit. Kwa hiyo unaweza ukaona bado kuna vurugu huku chini ambayo inaendelea. Kama si kutoa nafasi kwa timu ya ligi kuu ambayo ishuke moja kwa moja za ligi daraja kwanza zipande, au daraja la kwanza wapewe nafasi zao wapambane wenyewe kwa wenyewe za kupanda ligi, na wa ligi kuu wapewe nafasi ya kujitetea kwa maana ya kushuka. Labda kwenye hii playoff ambayo tunaenda kushuhudia michezo miwili, moja ingewekwa kwa maana waliokuwa ligi kuu nafasi yao ni moja ya kubakia kwenye ligi, hata kama wako wawili wacheze wenyewe kwa wenyewe, ashuke mmoja. Na hawa ligi daraja la kwanza nafasi yao iwe ni moja, wawe wawili wacheze wapande. Unaweza ukarejea hata playoff ambayo ipo katika ligi kuu soka nchini Uingereza, wao wanamchukua kwa mtu wa kwanza na wa pili wanapanda moja kwa moja, mtu wa tatu mpaka wa sita wanaenda kucheza kung'ang'ania nafasi moja. Kwa hiyo wao wanajua kuna nafasi moja, lakini timu zinakuwa nne, inakuwa ni nusu finali zinapigwa mpaka anakuja kupatikana mtu mmoja ambaye anapanda moja kwa moja kwa zile nafasi tatu. Sasa na sisi tungejaribu kutengeneza engo ya namna hiyo, kwa sababu mtu anapigana anakuja anashika nafasi ya pili, unaenda unachezesha playoff. Kwa mfano kama IF amelingana alama na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji amepanda kwa maana kwa tofauti ya mabao. IF ameshindwa kupanda, amecheza playoff na Transit, amemfunga kwa mikwaju ya penalty. Alafu anakuja tena kucheza na mtu wa ligi kuu ambaye ni Mbao.
Unaangalia Mbao namna ambavyo fomu yake iko kwa sasa hivi, experience ambayo tayari watu wameipata, exposure kubwa wameipata kwa mechi za ligi, fitness ya ubora wa ligi kuu iko tofauti na ligi daraja la kwanza. Possibly unaona kabisa Mbao ana nafasi ya kwenda kumfunga IF na hata Mbeya City ana nafasi ya kwenda kumfunga Geita Golden Mine.
Msimu uliopita tunakumbuka tulishuhudia zile timu ambazo zitakiwa kushuka zikasalia tena ligi kuu pale pale.
Ya, alikuwa ni Kagera Sugar sambamba na Mwadui, walimfunga Pamba na Geita. Naweza kuwa na Geita tena anarudi tena pale pale.
Itakuwa kwa mara ya pili tena.
Kama hatajiuliza vizuri, huenda tukamshuhudia Geita akabaki kusalia tena kwenye ligi daraja la kwanza, na bora hata Geita ataona bora kama kungekuwa kuna kanuni inayoruhusu sisi daraja la kwanza tupatiwe walau nafasi moja kwetu sisi kama sisi kupigana, ingekuwa ni rahisi ya kufika huko, kwa sababu tayari wale wenzake anajua namna ya kucheza nao. Tofauti kubwa inakuja huko, lakini mwisho wa siku huenda wakapambana wakafika huko, kwa sababu ligi daraja la kwanza tumeshuhudia Sahara All Stars wameonyesha utofauti, wamefika mpaka nusu finali, na hata ukiangalia mechi yao dhidi ya Namungo walipambana kweli kweli. Kwa hiyo kama na wao watapigana kufa na kupona, kuna nafasi ya kufika huko, lakini kwa asilimia unaona kabisa kuna mazingira magumu timu za ligi daraja la kwanza wametengenezewa, na kama msimu huu Mbeya City na Mbao watabakia ligi kuu, unaweza ukaona kuna nafasi 4 za timu mpya za kutoka ligi daraja la kwanza zimechukuliwa na timu za ligi kuu, kwa maana msimu uliopita tumeshuhudia na msimu huu huenda tukapata nafasi ya kushuhudia.
Sawa kabisa. Nasema aliye ligi kuu thamani inazidi kuonekana kuwa ni kubwa. Yaani aliye ligi kuu nafasi yake ni wa chini katika msimamo, alafu aliye ligi daraja ya kwanza ni wa juu katika msimamo, lakini mwisho wa siku wanakuja kuonekana kama vile kupimana uwezo, viwango kuonekana sawa, kitu ambacho kuna tofauti kati ya ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Japokuwa TFF inabidi kuweza kuliangalia hili nalo, walau kuweza kuipa fursa ligi daraja la kwanza kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana basi katika kuhakikisha wanapata nafasi nzuri kuweza kupanda ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania bara. Hao wengine ambao wanakuwa hawafanyi vizuri katika ligi basi waachiwe nafasi, washuke wakajitathmini upya ili kuweza kupambana huko katika ligi daraja la kwanza, kuweza kupambana kuweza kurudi upya. Tunafahamu kwamba ligi daraja la kwanza ni ngumu sana na timu nyingi hazina udhamini katika ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ni kiasi kubwa ni katika kuhakikisha kwamba unapigana kwa kiasi kikubwa sana. Kitaifa tumekwisha kumaliza kuzitazama hizo taarifa zetu mbili kubwa ambazo tumezitazama katika Uhondo Michezoni. Sasa twende moja kwa moja katika anga zima la kimataifa, na Mbwana Samatta bwana amebaki ligi kuu, amesalia ligi kuu. Tumemchambua sana katika siku za nyuma kumtathmini, kuweza kuitathmini Aston Villa kwa ujumla, nafasi walionayo, lakini mwishoni mwishoni nafasi imeweza kupatikana.
Yeah, kikubwa ambacho kilikuwa kinatazamwa ni kwa namna gani Aston Villa wanabaki kwenye ligi, kwa sababu huu ndo msimu wao wa kwanza tangu waliposhukaga daraja na wamerejea. Kitu cha kwanza ilikuwa wapambane kwanza wabakie kwenye ligi. Sifikiri kwamba Aston Villa walikuwa wamepanda ligi kuu alafu walikuwa na mawazo labda kuja kupigania ubingwa kwa kufuzu Champions League ama kufuzu Europa League. Wao kwanza walikuwa na lengo la kubakia ligi kuu na wamefaulu kulingana na aina ya timu ambao wako nayo, kulingana na uwekezaji ambao wameufanya, na kwa sisi tunajivunia kuona wamesalia, kwa maana tutapata nafasi ya kumshuhudia vizuri zaidi Mbwana Ally Samatta. Wengi wanazungumza kwamba Mbwana Ally Samatta yupo kwenye mazingira magumu. Actually ni kweli, sio kwamba ni uongo, yupo kwenye mazingira magumu. Ukiangalia hata namba ya mechi ambazo amecheza, idadi ya mabao ambayo amefunga, inakupa taswira kwamba yupo kwenye mazingira magumu ya kimchezo, yupo kwenye mazingira magumu ya kiligi. Na hili si kwamba limetokea kwake kwa mara ya kwanza. Sifikirie 2011 alivyotoka hapa Tanzania kwenda TP Mazembe, ilifika tu msimu wake wa kwanza akaanza kuonyesha kitu gani anacho. Alisubiri kwa kiasi kikubwa na baadaye TP Mazembe wakaanza kuona kuna kitu kunacho. Kadhalika vile vile na KRC Genk, unaweza kurejea, ilikuwa ni 2016 Januari ile, alifika kule tena akiwa anavaa jezi namba 77, alikaa kwa msimu mzima hakucheza, akaja akapata injury msimu wa 2016 17, lakini unaweza ukaona kuanzia msimu wa 2017 18, 18 19, 19 20 kuna vitu vilianza kuonekana na akaanza kuaminika, na mpaka ikafika hatua wakaanza kumuimba. Lakini awali alipofika pale 2016 sifikiria hata yeye mwenyewe kwenye kichwa chake kama aliwaza atakuja kutungiwa nyimbo. Kwa hiyo ni mazingira yale yale ambayo tu ameendelea kuyapitia. Hata ukirejea hapo Simba ambapo alifika kutokea Africa Lyon, hakufika tu mchezo wake wa kwanza akaanza kuonyesha kitu, licha ya kuwa alikuwa kwenye mazingira ya ligi ile ile. Alisubiri baadhi ya michezo na unaweza ukaona alivyoanza kupata mwendelezo, kuna vitu vilianza kuonekana. Kwa hiyo ni mazingira uzuri, ni mazingira ambayo ameyazoea. Kwa hiyo ni kwa anajua na namna gani ya kuyashinda, na ndio kitu ambacho tunaweza tukamsifia zaidi Mbwana Ally Samatta. Si mgeni wa mazingira ya namna hiyo. Amefika Aston Villa mwezi Januari mpaka msimu umeisha, Ameshajifunza kitu. Kwa hiyo huenda msimu ujao akaja na jibu zuri ambalo tumelishuhudia, amelijibu akiwa na Simba, amelijibu akiwa na TP Mazembe, amelijibu akiwa na KRC Genk. Kwa hiyo kitu kizuri zaidi ambacho tunatakiwa tujivunie kwamba ni wao Aston Villa kuendelea kusalia kwenye ligi kuu soka nchini Uingereza.
Naam, hapo hapo kimataifa pia taarifa nyingine ni ipi tuweze kumalizia malizia katika anga zima la kimataifa?
Taarifa nyingine ni kuhusiana na Champions League, UEFA Champions League katika kufuzu katika hayo maeneo. Tumezungumzia EPL, tumeshuhudia jana Manchester United, Chelsea wamekata tiketi. Leicester City baada ya kutazamwa alikuwa na nafasi nzuri zaidi ya kwenda Champions League, imekuwa tofauti, ameshika nafasi ya 5 na nafikiri alianza vizuri, lakini mwisho wa siku kwenye kumaliza ameshindwa kuzichanga vizuri karata zake na ameweza kuhukumiwa kulingana na
Manchester United ilikuwa haipewi nafasi kubwa huko awali.
Manchester United walikuwa kwenye changamoto kubwa sana, nafasi ya 5 ya 6 ndio nafasi ambazo zilikuwa zinaonekana wamecheza, lakini huenda athari ya kuongezeka mtu kama Bruno imeleta kitu, unaweza ukaona wamemove kufika katika hatua hizo, lakini changamoto kubwa imekuja kwa makocha wao Ole Gunnar Solskjaer na Frank Lampard, wote wamecheza katika hivyo vilabu. Ole Gunnar Solskjaer amecheza Manchester United na alifunga goli la ushindi katika ushindi wa taji la UEFA Champions League 2000 na mwaka 99 wakiwafunga Bayern Munich, na Frank Lampard ameshinda Champions League akiwa na Chelsea Allianz Arena pale 2012. Kwa hiyo kufuzu kwenda UEFA Champions League kwa wao si kwamba kitu ambacho walikuwa wanakipigania sana, kwa sababu wao sio tu kufuzu, mpaka yale mataji wameshashinda. Kwa hiyo kuna kitu wanaweza wakawaambia wachezaji, hicho ambacho mnaona kwenu nyinyi ni mafanikio ya kufuzu kwenda kucheza tu, sisi sio kucheza, sisi tulienda na tukashinda haya mataji. Furaha kubwa ambayo timu zinatakiwa kuwa nayo ni kwa maana ya kushinda taji. Na ndio kitu ambacho Chelsea na Manchester United ni njia ambazo wanapita. Kushinda taji la EPL ni mazingira ambayo Chelsea na Manchester United wameyazoea. Kwa hiyo hiyo athari ndio wachezaji wanatakiwa kuwa nayo. Lakini kwa maana ligi imeisha, wachezaji wanaenda kushangilia kufuzu Champions League wakati ni mataji ambayo makocha wao kwa maana Ole Gunnar Solskjaer na Frank Lampard wameshinda. Ni kitu ambacho kinakuonyesha wachezaji nao wanatakiwa kushtuka, kwa maana ya hicho wanachokifanya si kitu sahihi. Kitu sahihi zaidi ni kupambana na kushinda hayo mataji, na ndio kitu ambacho kinaweza kikawaletea sifa makocha wao.
Naam, bila shaka tumekwisha kumaliza katika upande mzima wa kuyatazama yale ambayo yamejiri katika Uhondo michezoni. Kwa uzuri kabisa tumekwisha kuyatazama mengi mengi ambayo ilikuwa imejiri katika upande mzima wa kimichezo. Mimi ni top score right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, nilikuwa na mwenzangu hapa Omar Hassani mzee wa Dimbani. Tumekupisha kwenye yale ambayo yamejiri katika Uhondo michezoni. Barabara kabisa, tukutane tena wakati mwingine kuweza kuyatazama yale ambayo yatakuwa majiri katika upande mzima wa kimichezo. Wakati huu tukuache ukiendelea kujitafakari tafakari kidogo. Asante